Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Familia za watu watatu waliopoteza maisha wakati wa kumuaga waziri mkuu wa zamani Raila Amolo Odinga wiki iliyopita zimepokea matokeo ya uchunguzi wa maiti yakionyesha kwamba waathiriwa walifariki kutokana na majeraha ya risasi. Tukio hilo lililotokea katika uwanja wa Kasarani na Nyayo limezua majonzi na hasira miongoni mwa familia ambazo sasa zinaitaka serikali kuwajibika na kuhakikisha kwamba haki inapatikana kwa wapendwa wao. Agutu Rosa anakamilisha ripoti hii.
Familia za waathiriwa waliopoteza maisha wakati wa kuuaga mwili wa aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga wiki iliyopita leo zimepokea matokeo ya uchunguzi wa maiti yanayoonyesha kuwa walifariki kutokana na majeraha ya risasi. Mjomba wa waathiriwa anaitaka serikali walipe fidia familia ya marehemu, mke na watoto wake, kwani ndiye aliyekuwa tegemeo kuu la familia.
Huyu kijana haki yake lazima ipatikane, kwa sababu huyu kijana ni mzazi, ako na watoto watatu na yeye ndio tegemeo la family yote.
Ndugu wa marehemu Evans Kiche, Gilbert Okeo, amesema matokeo ya uchunguzi yanaonyesha kwamba Evans alipigwa risasi kwenye jicho.
Japo kwamba tumeweza kumzika kigogo wetu, tumebaki na kilio. Nataka kuwauliza inakuwaje wao wakaweza kuamua kutumia live bullet mahali ambapo umati wangeweza kucontrol tu.
Kwa upande wake, Paul Nyalo, shemeji wa marehemu Vincent Otieno, anauliza ni kwa nini polisi walitumia nguvu wakati wa shughuli hiyo.
Vincent was shot in the chest on the left side. So it seems whoever shot Vincent had a motive, because that was not accidental.
Mjane wa marehemu Yvonne Akinyi anasema anachotaka ni haki kwa mumewe.
Bwanangu apate tu justice. Yeah, ameacha watoto wachanga sana. Na hata mimi I'm still young.
Shirika la Vocal Africa limelaani vikali vitendo vya polisi na kuthibitisha matokeo ya uchunguzi wa maiti. Shirika hilo limeongeza na kusema kwamba mbali na watu watatu waliofariki dunia Kasarani, wengine wawili pia walipoteza maisha katika uwanja wa Nyayo.
From what we've been following up, there were three who were shot and killed at Kasarani, and we are also following up on two others who apparently, from what we understand, died out of a stampede at Nyayo Stadium. For the two victims of Nyayo Stadium, we've been able to identify one, Roslyn Akengo, Josephine Akengo, sorry, Josephine Akengo, who is a mother of three.
We are planning to take her out of here like 30th. So, but we are lacking some funds. So if there's someone who can kindly help us, because we were three, she left three children. Like, I'm the oldest, like, I'm stranded. Sijui nianzie wapi, like, mom ndo alikuwa breadwinner, kila kitu alikuwa na provide.
Mwanapatholojia Bernard Midia amethibitisha uchunguzi huo.
Two of them, I have found gunshot wounds, penetrating gunshot wounds to the head, with, of course, severe damage to the brain. On a third victim of gunshots, it was penetrating through the chest and through the abdomen with attendant injuries to both the chest and abdominal organs.
Wasichukulieni watu hawajiwezi. Yeah? We have very strong legal teams of lawyers. Kina Senior Counsel Khaminwa. Yeah? If LSK will not take action, I will hire lawyers on behalf of these families you are seeing here.
Thank you.
We are not here for PR.
Na huku familia hizi zikianza mipango ya mazishi, wengi wanajiuliza maswali mengi. Ilikuwa lazima maafisa wa polisi watumie risasi? Agutu Rosa, KTN.